Viongozi wa umoja wa upinzani wameapa kupinga matokeo ya chaguzi ndogo za Mbeere Kaskazini na Malava mahakamani. Viongozi hao wakiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper na Justin Muturi wa DP wamesema ghasia zilizoshuhudiwa zilipangwa ili kuwatishia wapiga kura na kubadilisha matokeo. Walizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya mwanasiasa wa zamani aliyekuwa pia waziri Joseph Munyao huko kaunti ya Makueni.
Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC hivi karibuni huenda ikajipata kwenye jaribio jingine kupitia mahakama. Hii ni baada ya viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na Justin Muturi wa chama cha DP kusema hivi leo kuwa tume hiyo lazima ichanganuliwe baada ya chaguzi ndogo kukumbwa na ghasia.
Kenya will always be Kenya because our young people have an inspired progressive revolution, not only in the continent, but the world over. And they've been watching. And you cannot steal for them.
Violence during election time is a terrible violation of the electoral laws. It actually defeats the essence of the constitutional right to vote.
The democracy that Munyao fought for with Kibaki and his team, the team that brought the second liberation in this country, the team that brought back multi-party democracy at a great sacrifice, that democracy is in great peril. If we cannot allow free and fair elections in our country, then the democracy that Munyao fought for is in great danger.
Viongozi hao walizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya waziri wa zamani Joseph Munyao katika kaunti ya Makueni, wakisema tume hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Erastus Ethekon ilikosa kusimamia chaguzi hizo ndogo kama ilivyoratibiwa kwenye sheria za uchaguzi. Haya yakijiri, wapiga kura wawili kutoka eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wanaitaka mahakama kuu kubatilisha ushindi wa Leonard Wamuthende kutokana na mkanganyo wa utambulizi wake. Hayo yakijiri, baraza la makanisa humu nchini NCCK pia limeelezea wasiwasi wake kuhusu uaminifu wa uchaguzi ndogo za Novemba 27 ambazo zilikumbwa na ghasia katika baadhi ya maeneo.
If a candidate is doing violence, let them not be fined. Let them be deregistered. Let them not continue to be candidates, because that is the power that the people of Kenya gave on IEBC. And our call is on the police and the Office of the Director of Prosecution to bring everyone who does politics through violence to book.
Wakati wa kongamano la siku mbili la jumuiya huko Limuru, kaunti ya Kiambu, NCCK ilitoa changamoto kwa IEBC kuhakikishia Wakenya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru, wa haki na wenye uwazi. Giverson Maina, Darubini.